Asante sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tupo hapa kukuelezea maradhi ya malaria. Malaria ni maradhi anasababishwa na parasite, na parasite huyu kwa kupitia mbu pindi pale anapokutafuna, ambaye mbu huyu anajulikana Anopheles mosquito. Na pia mbu huyu anakuwa anachukua yeye wadudu hawa tunaita Plasmodia, alafu pia anapindi anapokutafuna. Kwa hivyo wadudu hawa wanatoka kutoka kwa mbu na kuingia ndani ya mwili wa binadamu na kusababisha madhara tofauti, ambapo wadudu hawa wanapokaa sehemu ya mwanzo katika maini yako. Na pia mbu wa malaria anakuwa anachukua wadudu hawa na kukaa na kuwaweka ndani ya mwili wake kwa muda mchache, ambao wadudu hawa wamegawika makundi tofauti. Kama wa kundi la mwanzo tunawaita Plasmodium vivax, na kuna wengine wanaitwa malariae, na kuna wengine wanaitwa ovala pamoja na falciparum. Pia kuna aina ya huyu Plasmodium falciparum, huyu anasababisha kifo cha hafla endapo ukimpata hali ukuwa hujajitibu mwanzo. Na pia parasite huyu anapoingia kwa mama mjamzito anaweza kukaa ndani ya mwili wake na huenda ikasababisha mama huyu mtoto akamwambukiza, tunaita congenital malaria, ambayo anaweza akazaliwa nayo. Na pia tukiangalia malaria anasafiri endapo mtu amechangiwa figo au amechangiwa kiungo chochote, mgonjwa ambaye aliyechangia ana matatizo ya malaria au alikufa kwa malaria, au damu ya kusafirishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu wadudu hawa wanakaa katika damu. Kwa hivyo ikichukuliwa damu ya mtu ambaye ana malaria na yeye anaingiziwa damu hii, huenda akapata maradhi ya malaria. Au kushare needle, tunaita maanake vitu unashare mtu mmoja au mtu mwingine. Mfano umetumia kiwembe ikaingia damu, alafu hapo hapo kile kiwembe nayo akatumia mtu ambaye hana malaria, kwa hivyo anaweza akapata kwa vitu vyovyote ambavyo vyenye ncha kali. Tukiangalia upande wa dalili, mtu mwenye malaria anapata homa kali, anakuwa anatetemeka na pia anatoka jasho. Watu wengine hujitokeza kutapika pamoja na kuona kichefuchefu mara kwa mara. Kichwa kinauma sana na tumbo linauma, na wengine ambao hawajapata matibabu haya hupata matatizo ya kuanguka hafla na kuishiwa na nguvu endapo akiwa hajatibiwa. Ukijihisi na dalili hizi, unatakiwa uje hospitali mapema ufanye kipimo cha kuangalia malaria, aidha kwa kutumia rapid test au tutatumia microscope. Asante sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kukomenti. Asante.